Kuna vigezo ambavyo vinatumika katika kupima. Hivi vipimo vinapimwa kwa kila nchi kuona kwamba imefanya kitu gani katika mapambano dhidi ya rushwa. Sasa ukiviangalia kuna mahali tulishuka na kuna mahali tulibaki pale pale. Kwa hivyo sasa, ili ujue kwamba ni eneo gani ambalo limeleta shida, ndio unaangalia hizi alama sasa kwamba shida iko wapi. Na ukiangalia hapa shida iko kwenye masuala ya utoaji wa haki, mfumo wa uchaguzi, mamlaka ya serikali, rushwa, uwazi katika serikali, lakini haki za kibinadamu, lakini pia biashara za kimataifa. Je, watu wanapofanya biashara za kimataifa kuna masuala ya rushwa au kuna masuala ya rushwa? Haya ni maoni, ni maoni ya watu na watu wanahojiwa. Sasa inawezekana hata wanaohojiwa wasio wanajua nini anachohojiwa. Pia hiyo ipo. Kwa mtu anaweza kaambiwa kwamba vipi rushwa bandarini, akasema ipo. Kimuuliza umewahi kushuhudia? Sijawahi kushuhudia, ila ninasikia. Sasa haya maoni haya ndiyo yanayochangia hizi alama. Ningeomba Tanzania waelewe kwamba ni maoni ya watu yanayotokana na kuulizwa na hizi taasisi. Transparency International wanachokifanya ni kuweka wastani wa alama hizi. Kwa hiyo wanachukua hizo alama alafu wanazitengenezea wastani, alafu wanasema kwamba iko hivi.